The Great Gatsby 707 ni moja kati ya tarehe ambazo kwa mwaka 2019 zitakumbukwa sana. Sio kwa sababu ni 77, lakini ni kwa sababu ilikuwa ni birthday kubwa sana kati ya wawili ambao ni kipenzi cha mtu mmoja. Namaanisha Mama Dangote pamoja na Tanasha Donna. Wenyewe walikuwa wanasherehekea siku yao ya kuzaliwa pale Mlimani City, and of course ilifanyika bonge moja la party ambalo kibirthday za bongo bongo kiukweli tuwe wa kweli tu hatujawahi kuona birthday kubwa kama ile pale. Lakini haikuishia hapo, kuna zawadi kubwa sana ambazo zimetoka kutokana na birthday party hiyo. Hapo nakumbuka kuna gari mbili kubwa sana ambazo makadirio yake ni kuanzia milioni mia mia, yani kila gari milioni 100 na zaidi na nyingine ni milioni 100 na zaidi, so kama milioni 300 na kuendelea. Hayo ni makadirio ya chini tu kwa sababu expensive cars ambazo zinatumiwa sana na watu wakubwa. Namaanisha Diamond Platnumz yeye alipata uwezo mkubwa sana wa kuweza kuwazadia wawili hao hapo, namaanisha mama yake Mama Dangote, lakini pia kwa Tanasha Donna ambaye ni mpenzi wake, na kipindi kile pale anasherehekea birthday alikuwa na ujauzito wa miezi kadhaa ya mtoto wao Naseeb Junior ambaye sasa hivi ana hang ana bang na mama yake Tanasha Donna kule nchini Kenya. And of course leo hii inajirudia, lakini sio Gatsby 707 tena kama mwaka jana. Ya mwaka huu imekuwa kinyonge sana kwa sababu wawili hao hawapo tena, lakini pia sio wawili hao tu, hata kwa Mama Dangote mwenyewe na Diamond hawaja announce kufanya party yoyote. Labda inaweza ikafanyika kisirisiri pia na surprise za hapa na pale kama ambavyo huwa zinafanyika before ile ya mwaka jana. Sasa kwa Diamond yeye amechukua time kupitia ukurasa wake wa Instagram kumuishi mama yake birthday, siku yake ya kusherehekea birthday, inamaanisha leo hii hapa tarehe 7 mwezi wa 7 2020, lakini hajazaliwa mwaka huu, amezaliwa miaka mingi sana iliyopita. Lakini yeye haja wish kwa kumposti mama yake, amewish kwa kumposti kwa kuwa posti watoto wake wawili Nila na Tiffah, ambao by the way ile video ni direct from South Africa ambako watoto wale wapo na mama yao Zari the Boss Lady wakiwa wanamwimbia birthday bibi yao huyo hapo Mama Dangote Bi Sandra, kama ambavyo jina lake linasoma hivyo hapa. Lakini kwa upande wa Tanasha Donna, yeye katika familia nzima ya WCB hakuna hata mmoja mpaka sasa hivi ambaye amemposti. Hii ni chuki au ni kwamba wamesahau tu kwamba kuna birthday party pia ya Tanasha Donna, au inawezekana wanafamilia wa WCB, wanafamilia wa Platnumz wanasubiria kwamba mzee mzima aanze alafu wenyewe wafuate, kama ambavyo ilikuwa kwenye album ya Afro East ya Harmonize, alianza Diamond Platnumz akafuata Romy Jones na wengine wote wakafuata mkumbo kama ambavyo huwa inakuwa hapo. Inawezekana pia ni rules za kwenye group kwamba huwezi ukaposti kitu ambacho kipo versus them, lakini bila kuanza kwa CEO Nasibu Abdul Diamond Platnumz. Tusubiri tuone pia, lakini hata katika upande wa story wa Diamond Platnumz utashuhudia kuna dogo ambaye kapostiwa tofauti kabisa na ile familia ambayo tulikuwa tumezoea, yani hajamkumbuka kabisa Tanasha Donna. Mimi naitwa JL Gerard, lakini pia si peke yangu, nipo na SilverRaca Barbara Shata. Kitu kikubwa ni kureview birthday party leo hii hapa hii. Ni kwa nini labda wawili hawa hapa hawajapenda kusherehekea pamoja au hata kupostiana tu kupitia mitandao ya kijamii.
Kibongobongo siku ya leo tarehe 7 ya mwezi wa 7 ni siku kubwa sana, ni siku ya wafanyabiashara, ni siku ambayo wabongo wengi wanaadhimisha maadhimisho ya siku ya biashara maarufu kama Sabasaba ambazo zinaendelea kule Temeke. Wakazi wa Kurasini, Mbagala wote wanaendelea kwenda Sabasaba. Na tukiachana na issue Sabasaba, siku ya leo pia ni siku ya kuzaliwa ya Fahyvanny, mpenzi wa Rayvanny. Lakini pia watu siku ya leo huwa hawaituliagi macho sana kwa upande wa Fahyvanny, mara nyingi kwa upande wa Tanasha Donna na Mama Dangote. Tangu mwaka jana Diamond kwa mara ya kwanza alifanya pati kubwa ya kuzaliwa kwa mamake mzazi akiunganisha na mpenzi wake Tanasha, wamezaliwa siku moja. Na mwaka jana katika moja kati ya matangazo ambayo walitengeneza kwa ajili ya promo ile, Mama Dangote alisema kwamba ana furaha zaidi kusikia kwamba amezaliwa siku moja na mkwe wake. Lakini imekuwa tofauti kwa mwaka huu, ni watu ambao hawazivi, hawaongeleshani. Sijawahi kuona yani tangu Tanasha ameachana na Diamond hata siku moja Mama Dangote hajawahi kumposti Tanasha. Tofauti na my ex wengine, tunaona akimposti Zari, tunaona akimposti Wema Sepetu, Hamisa Mobetto na Tanasha ni wanawake ambao inaelekea hazijaiva kabisa kwa Mama Dangote. At least kwa upande wa Tanasha, Naseeb Junior anapostiwa, ila kwa upande wa Hamisa Mobetto Daila ni mara chache sana kuikuta picha yake katika ukurasa wa Mama Dangote. Sasa siku ya leo Tanasha Donna akiwa kwao kule nchini Kenya, ye pamoja na crew yake, management yake wamefanya party kimya kimya, na tumeona photoshoot kupitia social media. Tanasha Donna ameshare picha ambazo akiwa kwenye vazi la harusi, na huenda kama mambo yangekaa sawa Diamond na Tanasha Donna wasingeachana, mwaka huu tungeshuhudia harusi kubwa ya Diamond na Tanasha. Mwaka jana Tanasha, tukumbuke kwamba mwezi wa 12 katika miaka 10 ya mwanamuziki Diamond ambayo ilifanyika kule Kigoma, alibadilisha dini kutoka kwenye Ukristo na kuwa Muislamu na jina lake ikawa Aisha. Sasa hivi anatambulika kama Aisha, na hata katika posti zake ambazo amejiposti leo katika siku yake ya kuzaliwa amejiita Mrs Aisha. Ila kutokana na mambo ya kukaa sawa akaachana yeye pamoja na Diamond, amebaki kuwa Aisha, na huenda akaja akapata mtu mwingine sahihi na akarudi kwenye Ukristo akaolewa tena. Siku ya leo watu wamekuwa na hamu kubwa kuona Diamond atafanya nini kati ya kwa Tanasha ama kwa Mama Dangote, lakini tumeona amempost mamake mzazi, hajamposti kwa picha, ametumia posti ya Tiffah na Nillan ambao wanamuimbia happy birthday Mama Dangote, kitu ambacho tunakiona kwa mara ya kwanza, japo Mama Dangote amesema kwamba ni hali ambayo ameizoea kwa miaka mingi, kila siku yake ya kuzaliwa inapofika Tiffah huwa anamwimbia, ila sidhani kama mwaka juzi Tiffah alikuwa na uwezo wa kuimba namna hii au mwaka jana alikuwa na uwezo wa kuimba namna hii akiwa na Nillan. Kwa mara ya kwanza tunaona kama miaka yote ingekuwa hivi basi tungeona kupitia social media, ila tumeona Diamond ametumia post ya Tiffah na Nillan, watoto wa Zari the Boss Lady, ambaye juzi kati pia amesema kwamba yeye ana tofauti yote na Tanasha ama Hamisa Mobetto.
Maisha ni kitu ambacho huwa kinabadilika muda wote vile, kwa sababu nikikumbuka Mama Dangote alivyokuwa anampamba Tanasha Donna, and of course nikikumbuka pia alivyokuwa anampamba Naseeb Junior, kwamba hata kama Naseeb Junior akiwa analia akimbeba akiingia naye studio, basi Naseeb Junior ananyamaza. Ni moja kati ya kamba ambazo watu walikuwa wanasema Mama Dangote bwana hapa hem tuache kidogo, kwa sababu huo uongo ambao unauzidisha kuhusiana na mapenzi ulionayo juu ya mtoto Naseeb Junior ambaye ni mtoto wa Tanasha Donna pia pamoja na mwanae Nasibu ni ukubwa au ni mkubwa sana, kwa sababu vitu kama hivyo huwa tunavisikia tu kwa watu wakiona historia, wanasimulia historia zao miaka ya mbeleni huko. Sasa kwa Tanasha Donna na Nasibu imekuwa ni vitu kama tofauti vile, kwa sababu kama ambavyo tumezoea, tumeona katika peji za Tiffah na Nillan huwa wanaposti sana pia kuhusiana na baba yao, wanamwishi. Kama unakumbuka siku ya Father's Day, Tiffah na Nillan pia walitumia kurasa zao za Instagram kumwishi baba yao Nasibu. Lakini pia kwa peji ya Naseeb Junior pamoja na Tanasha Donna imekuwa ni peji ambayo ipo selfie sana, kwa sababu vitu viwili ambavyo vinasababisha pia vitu vyao viwe self sana ni Tanasha anaweza kusema kama ana roho fulani ya uzungu vile, roho ya kutokujibu sana zile comment ambazo zinakuwa zinatolewa kuhusiana na upande wake yeye hapo, kwa sababu kama unavyojua timu ya WCB ni kubwa sana na ikiamua kuataki bana, unaweza kuona kama dunia ya chungu vile. Lakini kwa Tanasha imekuwa easy sana kwa sababu hajawapa nafasi ya kuwaruhusu watu wawe wanamwataki kwa kiasi hicho hapo. Lakini isha kwa hivyo kwa Zari ambaye yeye kukujibu haoni shida, lakini pia kukutukana ni kitu kirahisi sana. Inawezekana pia ndio sababu kubwa ambayo Zari imekuwa na ujirani mkubwa sana na familia ya WCB, kwa sababu na Mama Dangote pia huwa anatumia namna moja ama nyingine kuandika chochote kile kuhusiana na Zari. Sio yeye tu, hata Diamond pia naye huwa inakuwa ni rahisi sana kuposti zile clip ambazo direct huwa tunaona zimetokea South Africa, kwa sababu hakuna sehemu nyingine ambayo Zari, Nillan pamoja na Tiffah wanakaa tofauti na mama yake Zari the Boss Lady. Lakini pia sio hapo tu, kupitia ukurasa wake wa Instagram wa Diamond huwa anafanya vitu vingi sana ambavyo huwa vinakuwa dedicated kwa watoto wake ambao wapo South Africa, kwa sababu nao wenyewe kule huwa wanapewa nafasi na mama yao na kurekodiwa, hata kutuma picha, hata kufanya kitu chochote kile ambacho huwa wanaweza wakakifanya na kukituma kwa Diamond Platnumz na kupost. Lakini kwa sasa hivi Diamond design kama ameuchuna vile, lakini pia inawezekana ichuki imetengenezwa kutokana na cycle ambayo anayo Diamond Platnumz. Sio cycle ambayo ni anayo Tanasha, ni cycle ambayo anayo Diamond Platnumz, kwa sababu imefikia stage mpaka Tanasha Donna anaitwa Miss Aisha. Ni kitu kikubwa sana kwa sababu alikuwa tayari kuolewa na Diamond mwenyewe. Katika mahojiano yake alisema kwamba alimpa hiyo kazi Ricardo Momo bila shaka kwamba ampiganie Tanasha abadili dini, alafu baada ya hapo kuna zawadi kubwa ya kiwanja ambayo atampa Ricardo. So Ricardo alishachukua kiwanja chake, alafu wawili wameachana kama kawaida. Ni kitu ambacho pia sio kitu kizuri kwa wazazi, lakini pia ni kitu ambacho inawezekana kimesababishwa na mambo ambayo yanamuingiliano mkubwa sana. Lakini kwa birthday hii hapa watu wengi sana wanasubiri waone nini ambacho Nasibu anaweza kukifanya kupitia ukurasa wake wa Instagram, kwa sababu hakuna sehemu nyingine yoyote ile ambayo anaweza kaifanya tofauti na Instagram na watu wakaona. Au inawezekana pia behind the scene yuko Nasibu kampigia simu Tanasha na kumwish birthday.
Huenda mara ya mwisho ukaribu wa Naseeb pamoja na Tanasha Donna ambao tumeona katika social media ni baada ya Tanasha kuposti video clip ambayo alikuwa nyumbani kwake akiwa na mtoto ambaye alikuwa anacheza wimbo wa Jeje wa mwanamuziki Diamond. Aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na pia Diamond akachukua ile video akaposti kupitia Insta story yake. Lakini Tanasha alitegemea kwamba Diamond naye angempa support, basi angeposti hata vipande vya wimbo wake mpya wa Sawa, lakini ilikuwa tofauti. Diamond hakuposti chochote na akasema mbona ni support nani mzazi mwenzangu. Diamond tangu Tanasha na Diamond wameachana, Tanasha mpaka sasa hivi ameachia ngoma moja inaitwa Sawa, lakini hatujaona support yoyote.
Lakini Tanasha tunaona akiwa karibu na Diamond anatoa support. Ameposti wimbo wa Karantini, akaposti wimbo wa Jeje, yani akaposti vipande ambavyo anasikiliza hizo ngoma. Juzi kati tuliona alikuwa kwenye gari anatembea, alikuwa anasikiliza wimbo wa Zuchu, msanii mpya kutoka lebo ya Wasafi, lakini Diamond hatuoni ukaribu wake wote na Tanasha Donna.
Inawezekana pia Diamond yeye anachukulia kama mafansi ambao amempa Tanasha ni support kubwa sana ambayo Tanasha mwenyewe inawezekana asingekuwa anaipata kupitia muziki wake, kwa sababu mafansi wote wa WCB bwana sasa hivi wakisikia kazi yote kutoka Tanasha, wale wenye moyo na wenye nia ya kusapoti basi huwa wanafanya hivyo. Ni moja kati ya kitu ambacho Diamond kamtengenezea kwa uzuri kabisa Tanasha Donna. Kitu kikubwa bwana ambacho sisi tunasubiria ni tamko au posti au kitu chochote kile ambacho Nasibu anaweza kafanya kupitia social media, sehemu ambayo mtu yoyote anaweza kaona kwa urahisi zaidi. Tusubiri tuone.